Mtoto wa miaka 8 aliyefariki katika eneo la Tiaty katika kaunti ya Baringo ameongeza idadi waliofariki kutokana na ugonjwa wa malaria kufikia 7 katika kipindi cha wiki moja katika kaunti hiyo. Mtoto huyo alifariki njiani akipelekwa katika hospitali ya Lomut iliyoko Pokot Magharibi.
Kwa muda wa wiki moja, wakazi wa Tiaty katika kaunti ya Baringo wamekuwa wakikabiliana na mchamko wa ugonjwa wa malaria. Barabara mbovu, ukosefu wa hospitali, kuzorota kwa hali ya usalama, ukosefu wa mawasiliano mwafaka vimechangia pakubwa kuendelea kuzorota kwa hali ya mkurupuko wa ugonjwa huo katika eneo hilo. Idadi ya waliofariki sasa imefika 7 baada ya mtoto wa miaka 8 kufariki akipelekwa hospitalini Lomut, Pokot Magharibi. Siku ya Jumamosi, serikali ya kaunti ilituma maafisa zaidi wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Baringo hadi maeneo yaliyoathirika, lakini umekuwa mwendo wa kobe kutokana na muundo msingi duni.
But I can say things are under control because our team is on the ground. And I can say with a lot of confidence that this one we will manage. It is not as worse as the one of 2017. We are having continuous surveillance to monitor the trends of this malaria outbreak. And there is continuous distribution of insecticide treated nets. We have enough drugs.
Katika kituo cha afya cha King'or ambacho hakijakamilika, wagonjwa wanasubiri matibabu chini ya miti na kando ya mito. Kata ya Akoret haina kituo cha afya, huku vilivyoko karibu vikiwa kilomita kadhaa katika maeneo ya Chomolingot, Tiaty na Lomut Pokot Magharibi. Kwa muda, wagonjwa wamelazimika kutembea masafa marefu kutafuta huduma za matibabu kwa kuwa ujenzi umekwama kwa miaka miwili. Mark Masai, NTV.